Fanyeni kidogo, fanyeni basi.
Oya, tusikae mbele basi jamani, tupate wote. Tusikae mbele. Oya, sogeni Oya, toka mbele basi hapo.
Fanyeni kidogo. Vipi wao?
Dokta kwamba kile tuleta hapa leo ni kuwatangazia ongezeko katika familia yetu. Nadhani asilimia wa Tanzania wote au wote ambao wanafuatilia muziki wa Afrika wanatambua wimbo wangu wa All Night ambao nilimshirikisha bidada hapa Anjella. Ilikuwa ni wakati ambao nilikuwa natafuta msanii wa kike kushirikiana naye katika wimbo. So nimekuwa nikifanya collaboration na wasanii tofauti tofauti wa nje, lakini pia wa ndani. Wasanii wa kike wa nje pamoja na ndani, lakini pia nimekuwa na mahusiano mazuri sana na dada zangu wasanii wa kike wa hapa Tanzania nyumbani. Kwa mfano mtu kama hivyo Maua Sama tumefanya wimbo, Mimi Mars tumeshirikiana naye kwenye video, lakini pia Nandy nimefanya naye, so almost wasanii wote wa kike Tanzania, lakini pia hata dada yetu legend JD nimefanya naye pia, almost wasanii wote wa Tanzania na mahusiano nao mazuri. So nilikuwa yani niko kama speechless, sijui nifanyeje, yani nishindwa maamuzi. So nikasema okay, basi sasa nitengeneze hata kama competition hivi, yani watu waniambie kwamba who can be the best, tufanye wimbo. Lakini kwa bahati nzuri watu walihitaji watu wengi sana, na kama alivyosema kwamba almost wasanii wote wa kike Tanzania na nje Tanzania, na maanisha Afrika, na mahusiano mazuri. So ikanifika clip ya Anjella akiwa anaimba, kwa jamaa akanitag, so nilipoona nikaona dada anajua kuimba sana. So wazo langu mwanzo lilikuwa ni kufanya naye wimbo, so nikamapproach na bahati nzuri akakubali, nashukuru sana Anjella. Akaja studio tukafanya wimbo ambao ni All Night, unafanya vizuri sana mpaka sasa hivi. Lakini pia nikampa nafasi ya kurekodi ngoma tofauti tofauti tuweze kuona kipaji chake, kwa sababu kifupi mimi nilivutiwa na talent yake, lakini pia the way ana confidence ya kujiamini na kuamini kwamba it doesn't matter who you are, kama ukimwamini Mungu na kumtumania yeye unaweza ukafaulu. So na kama tunavyojua kwamba ana matatizo kidogo ya miguu, lakini still amekuwa akionyesha ile confidence kuimba na post, yani hajifichi chochote. Hiyo ikani inspire sana, na nikaamini kwamba huenda kufanikiwa au nikitimiza ndoto ya Anjella hata kwa 5% au kwa 1% tu, na mimi nitaenda ku inspire watu wengi sana ambao kwa mtano na matatizo hivyo, na wengine labda wanakaribia kukata tamaa. So nikamuomba katika wimbo wangu akashiriki, nikampa nafasi ya kurekodi ngoma zingine, lakini kila mtu katika team Konde Gang, kuanzia wasanii, management members na kila mtu akawa amevutiwa sana sana na uimbaji wa Anjella, ikiwa mimi ni fan number one. Tukasema kwamba sisi ni vijana wa kimaskini, tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe, hatuna sawa, tunacho sawa, kwani tusimuingize kwenye team? Kwani tushirikiane naye tuka make it official, kwa sababu mwisho wa siku kuna makubaliano, lakini haya makubaliano ambayo yanahusisha mambo ya fedha na utu kidogo yanakuwa na maandishi na vitu kama hivyo. Tukasema kwani tusimsign, na kwa sababu Konde Music ni record label ambayo inakuwa kila siku, so kwani tusiwe naye na tuna msanii wa kike na ni msanii ambaye naweza nikasema kuwa ni bora kwa jinsi mimi ninavyoelewa na ninavyoona katika uimbaji, msanii wa kike. So ikatuvutia hiyo, so tukatengeneza makubaliano na tukasema leo hii siku ambayo tunamtambulisha rasmi, basi tuiweke machoni mwa Watanzania wote na watu wote ambao wanafuatilia Konde Music Worldwide, Konde Gang, iwe official kabisa. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa kilichotuleta mbele yenu. Sambamba na hapo, tuwaalike, kuna party ya Dada hapa ANJELLA Welcome Party ambayo itafanyika pale Konde Music Worldwide. Baadaye mida kuanzia saa 2 kutakuwa na red carpet mpaka ikifika mida ya saa 3 saa 4 bidada atapata wasa wa kuonyesha kipaji chake kisawasawa, ataimba vizuri na pamoja na live band. So tuwakaribisha watu wote kuja kushuhudia kipaji chake. Sio tu kwa tunamsifia tu anajua kuimba, anajua kuimba, kwa sababu hata kwenye all night watu wanalalamika ameimba kidogo. So nadhani leo itakuwa na nafasi ya watu kujua zaidi kipaji cha ANJELLA, lakini pia kushuhudia akiwa na perform live. Lakini pia kwa kutambua misingi ya sanaa Tanzania na kuwa mmoja kati ya watu ambao tunakumbushana vijana kwa vijana, tunakumbushana wenzangu kwamba lazima tufuate misingi ambayo imewekwa ya kiserikali na taasisi za kiserikali ambazo zinasimamia muziki. Tumepata baraka kidogo. Leo tumekuwa na wazee wetu wa BASATA hapa na akasema kwa kuwa mnamtambulisha ANJELLA basi ni vyema tumtambulishe akiwa na certificate yake anayemtambua ambayo BASATA ina serikali inamtambua itakuwa inamtambulisha, ambacho ni cheti kutoka Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. So mbele ya macho yenu mtajionea akiwa anakabidhiwa na viongozi wetu wa BASATA tuko hapa. Nadhani ajenda kuu ni hizo.
Shukuru Mungu kwa kunifikisha hapa, lakini pia nashukuru uongozi wa Konde Music Worldwide kwa kuniona na kunishika mkono. Sina mengi sana zaidi ya shukrani, na pia ninawashukuru kwa kufika hapa, maana ni moja ya kunisupport. Na pia ningependa kuwakaribisha katika ANJELLA Welcome Party jioni. Karibuni sana. Sina mengi ila nashukuru na ninawakaribisha pia.
Sawa, lakini sio mbaya pia kusikia kutoka kwa wasanii wenzake kama mlivyokuwa mmerequest video. Ibra, karibu.
Asante sana bana Wanyamwezi, inakuaje? Na fresh. Mi sina mengi ya kusema, niseme tu kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu na nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu kila siku familia iongezeke, kwa sababu familia yetu tunahitaji kukua zaidi, kuwa na wigo mpana, na ndio maana hata leo kuna kaka zetu wako Nigeria huko akina Scales, tunahitaji familia ikue zaidi. Na niwaombe nyie ambao mmefika hapa, kama ambavyo niliomba mara ya kwanza wakati natambulishwa kwamba naomba muende mkanisupport, mfanye kazi zangu zifike huko mtaani, kwa sababu naamini nyie ndo mnasambaza vitu vyetu, nyie ndo mnasupport kazi zetu.
Tusikilizane, tusikilizane.
So kikubwa mimi nawaomba msupport ANJELLA kama ambavyo mmemsupport Ibra, kwa sababu naamini mmenisupport sana mpaka kufika hapa nilipofikia. Sina mengi ya kusema, niseme shukrani sana. Ya, tuko pamoja.
Endelee.
Okay, so what should I do, man?
Mandingo. Ayi, ayi, ayi. Njoo kae hapa.
Yeah, exactly.
Nyamwezi.
Thank you so much. Thank you so much.
Mandingo.
Yeah, exactly. Good afternoon, ladies and gentlemen. I go by the name of Country Wizzy Gaddafi one more time, father of new generation. Samahani kidogo naongea Kiingereza. I just wanna say, like, I believe na she's talented and she's gonna do big things at the right time because she's in the right hands at the right time. You understand? So all I can say is welcome to the gang. We're proud of you and show them what you got. Show them what you got. You know what I'm saying?
Ayi, ayi.
Au.
Habari za mchana waandishi wa habari. ANJELLA ni msichana ambaye kiukweli for the first time nimemuona ana kipaji kikubwa, ana uwezo wa kufanya mziki ambao pengine hata mwingine akashangaa na akaona kwamba hiki kipaji siku zote kilikuwa wapi. So the way ambavyo mlitupokea sisi, naomba pia muweze kumpokea na ANJELLA kwa sababu tayari amesha join kwenye team. Kwa hiyo timu imezidi kuongezeka, support kwake iwe kubwa zaidi kama vile ambavyo inafanywa kwa wengine. So karibu sana ANJELLA, karibu Konde Gang.
We are out here.
Yeah.
Chilling.
Habari za mchana ndugu waandishi wa habari. Tunashukuru kwanza kwa kufika hapa na sina mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru Mungu, na pia vile vile naweza kusema ANJELLA, karibu sana Konde Gang, ni mwanafamilia mwenzetu sasa. So sina mengi ya kusema, karibu sana.
Kutambua uwepo wa wazazi wake na Anjella ambao wako hapa, lakini vile vile itaambatana na zoezi pia la kusaini mkataba na kushuhudia masainisho pamoja na kufurahia hatua hii ambayo Anjella ameipitia. Kwa hivyo naomba niwakaribishe wote wawili, mngesogea tu kwa hapa.
Jamani. Jamani. Jamani.
Karibuni sana. Tushikane mikono, lakini tunawakaribisha sana. Yes.
No, sasa. Shikamoo. Shikamoo. Salama.
Yes, babake na mamake na Anjella hawa hapa, na wao wameridhia Anjella kuingia mkataba na Konde Gang akiwa mmoja kati ya wanafamilia, na wao pia wanakuwa ni wanafamilia, na wao Anjella akiwa mwanafamilia, basi na wazazi tunaamini kwamba ni wazazi wetu sasa, na wao ni wafamilia. Naomba tuwapongeze.
That's good.
Sawa. Sasa zoezi litakaofuata pia ni kusaini hapa hapa ili tuweze kumaliza haraka haraka tuweze kuendelea na shughuli zingine. Kwa hivyo namba peni kabisa. Nini ambayo mtukosea? Okay.
Samahani, mngetuambia anasaini nini? Maana tumeambia tu anasaini hapa.
Tunakwambia mkataba wewe. Unasinzia nini?
Alikuwa amelala huyo. Sawa, tuna kopi mbili, tutasaini kopi moja tu kwa ajili ya George Samson ni wewe?
Lakini niwakumbushe, mkataba huu unasainiwa, sio kwamba Anjella ndo anauona hapa.
Ulisha sign? Ah, okay.
Ulishapitiwa na mwanasheria, kwa maana mwanasheria wa Anjella, mwanasheria wa Konde Gang, ndio maana wanasainiwa mbele ya waandishi wa habari.
Ulishapitiwa na yeah, Anjella ulisha sign? Fanya tu nani?
Leta mimi kitu changu niletee tu pale.
Fanya kama nani? Fanya tu sign kama una sign. Yeah. Asante.
Ndio kuna ile picha ile, si ndio? Makabidhiano ile, si ndio? Kwa hiyo inanihusu mimi.
Na wewe sign. Na mzee siku na George mzee hapa ni sign. Yeah, naye afanye hivyo basi.
Lazima nisaini kila sehemu eh. Unakuwa mgumu kama zuu bwana.
Mazoezi
Ya kwangu mimi, si ndio?
ya kwako weka huku, patie mkataba wake.
Shika na mkono wangu. Official.
Yes. Pamoja na mama. Mama sogea. Yes, mama simama katikati hapo, siku ya wanawake duniani jamani, si ndio? Yes. Sawa. Jerumani sijakuona. Ah, asante. Thank you, thank you.
Tuko vizuri, tuko vizuri.
Asante. Sasa baba na mama, ningetoa neno moja tu dogo la shukurani fupi ili tuweze kuendelea na hatua nyingine. Na sijui ataongea baba au mama. Ataongea baba. Ah, asante. Karibu mzee. Kaa, vuta kiti. Kaa. Yes. Angel sogea karibu yake na mama, na mama sogea. Yes. Ongea maneno machache.
Habari za mchana, waandishi wa habari. Kwa jina naitwa George Samsoni, ni mzaliwa wa Tabora, wilaya ya Sikonge, kijiji cha Usungu. Ni baba wa mke mmoja, ni baba wa watoto watatu. Wa kwanza Anjella ndo mbeba maono ambaye ametukutanisha hapa kwa mchana huu.
Napenda kumshukuru sana Harmonize kwa sababu aliona kwamba Anjella ana nini. Wengi walimkataa Anjella kutokana na mtazamo kwa jinsi wao walivyofikiria, lakini kumbe hawakujua kwamba dhahabu wanachezea bao. Lakini Harmonize akaiona dhahabu akawachia kete. Ndio leo Angel tunaye amefika hapa kwa sababu ya ndoto yake hiyo. Harmonize nasema asante na kushukuru sana kwa niaba ya familia. Umemshika mkono Anjella, umemwona anaweza. Ninashukuru uongozi wa Konde Gang kwa kumshauri vizuri Harmonize. Wengine walikuwa wanashauriana vibaya, wanashauri vibaya, hawakuweza kumpata Anjella. Lakini uongozi wa Konde Gang ukamshauri vizuri Harmonize, hatimaye Anjella amesainiwa leo hapa Konde Gang. Nasema asante sana Harmonize, Mungu akubariki sana sana sana. Harmonize, umetupa heshima kwa ndugu na jamaa wote. Umetupa heshima kwa mkoa wa Tabora, umetupa heshima wilaya ya Sikonge, hata kijiji nilipozaliwa, na umewapa heshima Tanga kwa mke wangu, Korogwe, Makuyuni kijijini kwao. Tunasema asante, nasema asante kwa niaba yao wao. Mungu akubariki. Sina mengi ya kusema, nawashukuru sana, Mungu awabariki. Asanteni sana.
Asante. Mama, una kitu cha kusema au baba amemaliza?
Naweza nikasema kidogo.
Karibu, sema kitu.
Karibu sana mama.
Na hasa ukizingatia ni siku ya wanawake duniani. Wanawake wakiwezeshwa. Asante.
Simeisha
Hmm? Eh? Wiki, mwezi ni mwezi. Karibu. Karibu.
Kwanza nawasalimu wote na nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nachukua nafasi hii kumshukuru Harmonize. Namshukuru sana, nilikuwa natamani nafasi hii ya kusema hili neno. Namshukuru sana kwa jambo alilolifanya la kumshika mkono Anjella. Amepigania sana ndoto yake itimie. Na yeye alisema anaweza na nitaweza na nitafanya na nitafika. Aliamini hivyo. Lakini leo Mungu amemsaidia kwa kupitia Harmonize, amemshika mkono na hatimaye ndoto yake imetimia. Nashukuru sana. Nashukuru wote ambao wamesababisha pia kufika hapa alipo. Namshukuru Mjerumani, namshukuru sana. Amekuwa zaidi ya mama kwa Anjella. Nashukuru sana.
Yeah. Yes, mama simama katikati hapo, siku ya wanawake duniani jamani, si ndio? Yes. Sawa. Mjerumani sijakuona. Ah, asante. Thank you. Thank you.
tuko vizuri, tuko vizuri.
Asante. Sasa baba na mama, ningetoa neno moja tu dogo la shukurani fupi ili tuweze kuendelea na ratiba nyingine. Na sijui ataongea baba au mama. Ataongea baba. Ah, asante. Karibu mzee. Kaa, vuta kiti. Kaa. Yes. Angel sogea karibu yake na mama, na mama sogea. Yes. Ongea maneno machache.
Habari za mchana, waandishi wa habari. Kwa jina naitwa George Samsoni, ni mzaliwa wa Tabora, wilaya ya Sikonge, kijiji cha Usungu. Ni baba wa mke mmoja, ni baba wa watoto watatu. Wa kwanza Anjella ndo mbeba maono ambaye ametukutanisha hapa kwa mchana huu. Napenda kumshukuru sana Harmonize kwa sababu aliona kwamba Anjella ana nini. Wengi walimkataa Anjella kutokana na mtazamo kwa jinsi wao walivyofikiria, lakini kumbe hawakujua kwamba dhahabu wanachezea bao. Lakini Harmonize akaiona dhahabu akawachia kete. Ndio leo Angel tunaye amefika hapa kwa sababu ya ndoto yake hiyo.
Harmonize nasema asante na kushukuru sana kwa niaba ya familia. Umemshika mkono Anjella, umemwona anaweza. Ninashukuru uongozi wa Konde Gang kwa kumshauri vizuri Harmonize. Wengine walikuwa wanashauriana vibaya, wanashauri vibaya, hawakuweza kumpata Anjella, lakini uongozi wa Konde Gang ukamshauri vizuri Harmonize, hatimaye Anjella amesainiwa leo hapa Konde Gang. Nasema asante sana Harmonize, Mungu akubariki sana sana sana. Harmonize umetupa heshima kwa ndugu na jamaa wote. Umetupa heshima kwa mkoa wa Tabora, umetupa heshima wilaya ya Sikonge, hata kijiji nilikozaliwa, na umewapa heshima Tanga kwa mke wangu, Korogwe, Makuyuni kijijini kwao. Tunasema asante, nasema asante kwa niaba yao wao. Mungu akubariki. Sina mengi ya kusema, nawashukuru sana, Mungu awabariki. Asanteni sana.
Asante. Mama, una kitu cha kusema au baba amemaliza?
Naweza nikasema kidogo.
Karibu, sema kitu.
Karibu sana mama.
Na hasa ukizingatia ni siku ya wanawake duniani. Wanawake wakiwezeshwa. Asante.
Simeisha
Wiki, mwezi, ni mwezi.
Eh, wanawake.
Karibu. Karibu.
Kwanza nawasalimu wote na nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nachukua nafasi hii kumshukuru Harmonize. Namshukuru sana, nilikuwa natamani nafasi hii ya kusema hili neno. Namshukuru sana kwa jambo alilolifanya la kumshika mkono Anjella. Amepigania sana ndoto yake itimie. Na yeye alisema anaweza na nitaweza na nitafanya na nitafika. Aliamini hivyo. Lakini leo Mungu amemsaidia kwa kupitia Harmonize, amemshika mkono na hatimaye ndoto yake imetimia. Nashukuru sana. Nashukuru wote ambao wamesababisha pia kufika hapa alipo. Namshukuru Mjerumani, namshukuru sana. Amekuwa zaidi ya mama kwa Anjella. Nashukuru sana.
Asante, tunashukuru sana kwa zoezi hili. Na tukiwa tunaendelea na ratiba yetu, zoezi linalofuata ni kutambulisha na kuweza kutambua uwepo wa wazazi wake na Anjella ambao wako hapa, lakini vile vile itaambatana na zoezi pia la kusaini mkataba na kushuhudia masainisho pamoja na kufurahia hatua hii ambayo Anjella ameipitia. Kwa hivyo naomba niwakaribishe wote wawili, mngesogea tu kwa hapa.
Jamani. Jamani. Jamani.
Karibuni sana. Hatushikani mikono lakini tunawakaribisha sana. Yes.
Mama sasa. Shikamoo.
Ndio.
Shikamoo. Salama.
Yes, babake na mamake na Anjella hawa hapa, na wao wameridhia Anjella kuingia mkataba na Konde Gang akiwa mmoja kati ya wanafamilia, na wao pia wanakuwa ni wanafamilia, na wao Anjella akiwa mwanafamilia, basi na wazazi tunaamini kwamba ni wazazi wetu sasa, na wao ni wa familia. Naomba tuwapongeze. Sawa. Sasa zoezi litakaofuata pia ni kusaini hapa hapa ili tuweze kumaliza haraka haraka tuweze kuendelea na shughuli zingine. Kwa hivyo namba peni kabisa. Mimi mbona mtukosea? Okay.
Samahani, mngetuambia anasaini nini? Maana tumeambia tu anasaini hapa.
Unasinzia nini?
Alikuwa amelala huyo. Sawa, tuna kopi mbili, tutasaini kopi moja tu kwa ajili ya
Lakini niwakumbushe mkataba huu unasainiwa sio kwamba Anjella ndo anauona hapa.
Something wewe? Tulisha sign. Okay.
Ulishapitiwa na mwanasheria, kwa maana mwanasheria wa Anjella, mwanasheria wa Konde Gang, ndio maana wanasainiwa mbele ya waandishi wa habari.
Ulishapitiwa na yeah, Angela ulisha sign? Fanya tu nani?
Weka mimi changu niletee tu pale.
Fanya kama nani? Fanya tu sign kama una sign. Yeah. Asante.
Na ile picha ile si ndio? Makabidhiano ile, si ndio? Kwa hiyo inanihusu mimi.
Na wewe sign. Na mzee siku na George mzee hapa msign.
Eh,
Naye afanye hivyo basi.
ni kila sehemu eh. Unakuwa mgumu kama zuu bwana.
Mazoezi
Ya kwangu mimi si ndio?
ya kwako weka huku, patie mkataba wake.
Shika na mkono official.
Yes. Pamoja na mama. Mama sogea. Yes, mama simama katikati hapo, siku ya wanawake duniani jamani, si ndio?